Vipo visababishi vya saratani ya matiti ambavyo kuna vingine unaweza kuvidhibiti, lakini vipo vile ambavyo huwezi kuvidhibiti. Hili linafanyikaje? Napenda ufahamu hili kutokea kwake Dr. Mark Athman Mseti kutokea taasisi ya saratani Ocean Road.
Saratani ya matiti inaweza kusababishwa na vihatarishi au visababishi kadhaa. Visababishi hivi sisi kama wataalamu au kitaalamu tumevigawanya katika makundi makubwa mawili: vile ambavyo unaweza kuvidhibiti au kuvibadili na vile ambavyo huwezi kuvibadili. Visababishi ambavyo hatuna uwezo wa kuvidhibiti ni kama ifuatavyo. Moja ni jinsi. Saratani ya matiti inaathiri zaidi watu wa jinsia ya kike kuliko watu wa jinsi ya kiume. Katika kila wagonjwa 100 wa saratani ya matiti ambao tunawaona, 99 ni wakina mama, ni mmoja tu ndo anakuwa mwanaume. Kwa hiyo watazamaji wetu wafahamu kwamba saratani hii inaathiri wote wanawake na wanaume, lakini asilimia 99 ya wagonjwa wa saratani ya matiti ni wakina mama. Kihatarishi cha pili ambacho pia hatuwezi kukibadilisha ni umri. Saratani ya matiti inapatikana zaidi kwa watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 50. Kwa hiyo hii na yenyewe hamna mtu ambaye anaweza kurudisha miaka yake nyuma baada ya kuishi mpaka miaka 50 na kuendelea. Lakini kihatarishi cha tatu ambacho pia hatuwezi kukibadilisha ni urithi. Saratani ya matiti ni moja kati ya saratani ambazo tafiti zimefanyika na imethibitika kwamba inarithika, inakuwa inatembea katika familia. Kuna vinasaba vya namna mbili, yani BRCA1 na BRCA2, BRCA namba 1 na BRCA namba 2, ambavyo ukivirithi unakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata saratani ya matiti. Saratani ya matiti pia inaonekana zaidi au inapatikana kwa watu ambao wamevunja ungo au wameanza kupata hedhi kwenye umri mdogo zaidi au ambao wanachelewa kukoma hedhi. Yaani ukiwa umewekwa au ukiwa umeishi na homoni ya kike, yani estrogen, ukiwa exposed kwa estrogen kwa muda mrefu zaidi, ndivyo ambavyo na hatari ya kupata saratani ya titi inaongezeka. Sasa binadamu hawezi kuamua lini avunje ungo na hawezi kuamua lini akome hedhi, yani menopause. Lakini viko visababishi au vihatarishi vingine ambavyo unaweza kuvirekebisha na kwa hiyo kujizuia kupata saratani ya matiti. Na hivi vingi ni vile vya mtindo wa maisha. Kwa mfano, unywaji wa pombe kupita kiasi ni moja kati ya visababishi vya saratani ya matiti. Kutokufanya mazoezi au unene uliopitiliza, yani obesity, ni moja kati ya vihatarishi vya kupata saratani ya matiti. Wanawake ambao hawanyonyeshi watoto wao maziwa wanapopata ujauzito au wale ambao hawapati watoto kabisa wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata saratani ya titi. Wale ambao hawapati watoto kabisa wenyewe na wenyewe ni moja kati ya kihatarishi ambacho hatuwezi kukibadilisha. Kwa sababu ugumba uko ugumba ambao unabadilishika, lakini uko ugumba ambao hauwezi kurekebishwa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.